Mwanamuziki wa pop na mwigizaji wa nchini Marekani Lady Gaga ameingia kwenye headline za vyombo vya habari na mitandao ya kijamii hivi karibuni kutokana na mtindo wake wa nguo. Nakaribisha kwenye channel yetu ya Daily News Digital kwenye kipindi cha urembo na mitindo, ambapo kila wiki unapata kufahamu nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa mitindo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukirudi kwenye story ya Lady Gaga ambaye jina lake halisi ni Stefani Joanne Angelina Germanotta, amekuwa gumzo baada ya kuvaa suti ya kiume ambayo ni kubwa, yani oversize, kwenye event ya wanawake ya mwaka 25 nchini Marekani ijulikanayo kama Elle's Women in Hollywood. Watu wengi walitamani kufahamu imekuwaje star huyo kuvaa mtindo huo ambao kimsingi hajawahi kuonekana ameutumia. Kama unavyojua, mitindo ina lugha yake, ina maana tofauti kwa watu tofauti, na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Lady Gaga. Akiwa anatoa speech yake kwenye event hiyo, Lady Gaga alieleza kwa nini alifikia uamuzi wa kuvaa suti ya namna hiyo. Gaga alieleza kuhusiana na kunyanyaswa kingono, kusumbuliwa na maradhi ya akili, huku akitoa wito kwa wanawake wote duniani kusaidiana kupaza sauti zao na kuiwezesha dunia kuwa sehemu yenye ukarimu. Aliendelea kwamba akiwa anajiandaa kuhudhuria tukio hilo, alijaribu nguo nyingi na za aina nyingi, na japokuwa ni nguo ambazo anazipenda na amekuwa nazo, hakuona zinamkaa vizuri kama ambavyo angetaka. Baada ya kuchukua muda mwingi kujaribisha nguo zake zote nzuri na za gharama, aliamua kusimamisha zoezi hilo na kisha akajiuliza kwa nini anateseka kutafuta nguo ili tu afurahishe watu ambao watakuwa wanamwangalia. Anasema, nilijiuliza ina maana gani haswa kuwa mwanamke wa Hollywood? Sisi sio tu bidhaa au vifaa vya kuifurahisha dunia. Sisi sio tu viumbe wa kusababisha tabasamu kwenye nyuso za watu. Sisi ni sauti. Tuna nguvu ya kuzungumza na kusikilizwa na kupigana dhidi ya wanaotaka kutunyamazisha. Aliendelea kusema kwamba baada ya kujaribu nguo hizo, presha ya kumpendeza kila mtu kwa muonekano wake iliyeyuka na akaamua kuchukua suti hiyo ambayo kimsingi ni suti kubwa ya kiume iliyotengenezwa kwa ajili ya wanawake na kuivaa. Gaga amesema kwamba baada ya kuvaa suti hiyo alisikia moyoni kuwa hiyo ni ishara ya uhuru na kukataa desturi. Alimaliza kwa kusema kwamba nimejifunza kujiwezesha kwa kuwa ninachotaka kuwa na kukataa desturi ya jinsi watu wanavyotaka niwe na kuvaa ili kuwafurahisha, ili kwamba nitumie kitu ambacho ni cha msingi kuliko vyote, ambacho ni sauti yangu. Hayo ndiyo aliyojiri kuhusiana na star wa Marekani Lady Gaga na jinsi alivyoweka wazi maana ya staili yake ya suti kubwa na jinsi ilivyompa uhuru wa kifikra. Kwa stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia endelea kupita kwenye website zetu za Habari Leo na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Somavia.